Tunaondoka pale kwa kudaka moja kwa moja kutoka Bonde la Ufa, tunasonga hadi maeneo ya magharibi mwa Kenya. Huyu ni Mwasame, alikuwa anafuatilia ile kesi ya Cleophas Malala kuhusiana na ile digrii. Kesi inatarajiwa kuamuliwa namna gani? Najua wewe si hakimu, jaji wala hujaji, lakini unanusanusa kama mwanahabari. Tupashe Mwasame.
Tupo nje ya mahakama ya Kakamega Lofty hapa na tunasubiri uamuzi huo kwa hamu na gamu, kama tu ilivyo kwa wale wapiga kura hapa wa kaunti ya Kakamega kuweza kujua mbivu na mbichi kuhusiana na kesi iliyowasilishwa na wapiga kura wawili. Nilizungumzia Franklin Chilingi na mwenzake Fred Muka wanaotaka upekuzi ufanywe kuhusiana na vyeti vya Cleophas Wakhungu Malala. Kumbuka Cleophas anapania kuwania ugavana wa kaunti hii na hilo ndilo limeleta matatizo ya hapa na pale. Siwezi kujua uamuzi utakuwa aina gani kwa sababu hilo ni jukumu la mahakama, lakini kwa sasa tuko nje ya mahakama. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa mwendo wa saa 8:30 hivi. Uamuzi huo ulitarajiwa kutolewa siku ya Jumanne, ila mahakama iliahirisha kutokana na kile kilichosema kwamba ule uamuzi haukuwa tayari wakati huo. Lakini kwa ufupi tu nitajiunga na wafuasi wa Cleophas wamekuwa nje ya mahakama hapa, mmoja wao aweze kutuelezea labda hili uamuzi wa leo una umuhimu upi katika maisha ya baadaye ya Cleophas Malala kama seneta ama gavana wa Kakamega. Kwa ufupi tu angalia kule alafu tueleze.
Jina langu ni kaka zake Mumanyi wa Butere, nasimamia masuala ya Malala huko Butere. Na leo tumekuja hapa wengi na tumefurika huko nje kuweza kusikiza uamuzi wa leo. Na tuna uhakika kwamba uamuzi wa leo utakuwa bora, manake iwapo IEBC yenyewe iliweza kusema kwamba Bwana Malala anafaa, manake waliweza kupekua makaratasi yake ikaonekana iko bora. Vile vile watu wa Wizara ya Elimu walikuja wakiangalia wakaona kwamba ni bora. Kwa hivyo tunajua kwamba siku ya leo itakuwa ni siku kubwa sana, manake atakuwa ameondolewa hiyo kasumba ya kusumbuliwa kila wakati akipoteza muda kwenda kwenye kampeni. Na leo hii ndio itakuwa watu wengi na wafuasi wake wengi watakuwa wanaanza kusherekea, manake tunajua yeye anaenda kushinda. Na kuna vitu vingi sana ambazo ameambia watu wetu na wanatarajia sana akuwe gavana na wafanyie. Kwa hivyo wapinzani wetu wajua kwamba kuanzia leo, na tunatumai kwamba uamuzi, the court will do its role in a better way. Uamuzi kishafanywa, basi kampeni mwafaka inaanza leo leo.
Labda tuseme kwa ufupi tu, wale wapiga kura wamekuwa kotini na kulikuwa na kile kilichosemekana kwamba labda mahakama haina uwezo kuweza kutathmini na kuangalia karatasi za mtu binafsi, ni jukumu la IEBC na Commission of University Education. Labda nyinyi kama wafuasi mlichukulia hivi vipi swala hili?
Sisi tunajua kwamba mambo ya kisiasa yote yanaamuliwa na IEBC. Kwa hivyo, and that's why it's called Independent Electoral Board. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba hawa watafuata ule uamuzi wa IEBC. Maanake ile ni independent body. Kwa hivyo hapa tumekuja na tumaini kubwa ya kwamba ni watafanya kazi bora.
Basi asante sana kwa muda wako. Tutakuwa hapa, tutapiga kambi, tutakuwa tunawajuza jinsi masuala yatakavyokuwa katika mahakama ya Kakamega, kwa sababu uamuzi huo nilivyosema awali ni kwamba utakuwa unatolewa mwendo wa saa 8:30 hivi kutoka hapa nje mahakama ya Kakamega. Mimi ni Zacchaeus Mwasame, na sasa usukani narejesha kwako Lofty pale studio.